Majamaa, mimi ni Bulanda. Sana number 1 leo amesema ati wale just walikuwa wakizunguka na sufuria kwa kichwa aliwapeleka nyumbani. Sasa nimekaa hivi kwanza najaribu kumedi nashindwa nani alikuwa zunguka na masufuria? Nani alikuwa zunguka na masufuria? Na nani huyo alipelekwa maeria? Nani alipelekwa nyumbani? Huyo nani? Ei, jamaa mimi nakwambia ni Bulanda si ati nini? We.
Wale watu walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria walienda nyumbani. Ama mmewaona kwa barabara hapa na sufuria tena? Si walienda nyumbani?
Hata mimi from today guys, I'm quitting to say two term, I'm quitting to say long term, and from today RutoMustGo. Yes, RutoMustGo. Kwa hii kitu amesema leo, listen.
Wale watu walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria walienda nyumbani. Ama mmewaona kwa barabara hapa na sufuria tena? Si walienda nyumbani? Si ndio?
RutoMustGo. Listen this guy.
We don't want to hear terms about one term. We don't want to hear term about two term. Our term is must go. And must go, must go, and is going and has to go. In Jesus' name, he must go plus his dogs.
Mnakumbuka aliyesema yes, he must go. Saizi ni he must go, he shall go, he must, in Jesus name he must go.
My friend, mnasikia Ruto alikuja na historia na hiyo kitu anairudianga. Alisema na akaambia Uhuru Kenyatta na akaambia Wakenya, mimi Ruto, huyu mzee huyu tamalizia yeye mapema asubuhi. Asubuhi atakuwa Bondo na nitamsafirisha, na hii ndio mwaka itakuwa ya mwisho huyu mzee kusumbua Kenya. Kweli tumeona mzee Raila Amolo Odinga, rest in peace, alisafirisha Bondo, baba akaenda. Na tena saa hii ameanza kusema hawa watu hawa, kwani mimi ni mjinga niache kura milioni 3 niende kwa milioni 1? Hawa ubeba wa kabila hawa hawana ajenda, hawana akili, wanatapakatakataka hizi asubuhi na mapema tasafirisha. Na hiyo kitu watu wa upinzani msifikirie ni jokes. Mimi naongeanga kimimi. Watu wa upinzani mkiona Ruto akisema nyinyi msichukulie ni jokes. Mkikaa tu maembe maembe.
Wale watu walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria walienda nyumbani. Ama mmewaona kwa barabara hapa na sufuria tena? Si walienda nyumbani? Si ndio?
Tunaomba William Samoei Ruto atuambie vizuri, atuelezee kinagaubaga hii kupeleka watu nyumbani. Ni nani ambaye amepelekwa, ambaye alianzisha sufuria nyumbani? Leo hii tumeona William Samoei Arap Kipchirchir Ruto amekuwa na viongozi wa Murang'a pale State House akiwakumbusha ya kwamba alipeleka watu wa kubeba sufuria nyumbani, aliwasafirisha nyumbani. Hii imedhihirisha ya kwamba William Samoei Ruto anajua vizuri sufuria movement vile iliisha, na yule mtu ambaye alileta sufuria movement alikuwa Baba Raila Amolo Odinga. Na nikiuliza wananchi, Baba Raila Amolo Odinga ako wapi? Kwa hivyo mtu ambaye ako nyumbani peke yake ambaye tunamjua ako nyumbani amelala kwa kaburi ni Raila Amolo Odinga. So Mr. President, tunataka kutueleze vizuri kama ni wewe ndio umesafirisha Raila nyumbani, sababu yeye ndiye alikuwa kiongozi wetu wa sufuria, ama ni nani ambaye unaongelelea? Hii kitu ningependa sana hata niongee kwa Kijaluo, niambie watu wetu. Sijui kama mnaweza nikubalia niongee hii kitu vizuri, iingilie watu wetu wa nyumbani. Jothurwa.
Wale watu wa sufuria nimemalizana nao. Who started the sufuria movement? Raila Amolo Odinga starts the sufuria movement here in Bunge. But these people instead Raila Amolo Odinga to be buried within 72 hours, of which we don't even believe it was. That was the will which His Excellency the late Raila Amolo Odinga wrote. So we want to tell the people of Kenya, the utterances by the President of the Republic of Kenya today, it was the utterances that is going to depict while they retrogress the progression of this nation, while depicting the latter as the devil incarnation. Why a person saying that wale watu wa sufuria nimemalizana nao?
Who started the Sufuria movement? Raila Amolo Odinga starts the Sufuria movement here in Bunge. Wakati wa Kenya walilia tumechoka na njaa, njaa inatuua. Tukaanzisha Sufuria movement tukiongozwa na Raila Amolo Odinga. Today, the head of the executive in the public court of opinion telling the people that ule mtu wa sufuria, wale watu wa sufuria walikuwa wananisumbua, nimemalizana nayo. It is something that we cannot take into a simple lime note. It is something that is very incoherent, uncalled for, irresolute and comical. We are not supposed to take this into simple. So the people who are preaching the two-term tantra terms, the likes of this primitive mediocre Oburu Oginga, we want to procrastinate you in the Luo Nyanza politics because there is nothing you are telling the people of Luo Nyanza. You have turned to be a selfish demagogues of tumbocrat interest. So we don't want your leadership in Luo Nyanza. And that is the reason why even Orengo have already surpassed you. Orengo have already overtaken you in Luo Nyanza politics. Because Orengo is a senior political politagonist. Sasa kama Orengo amekushinda, unatuma huyu mshenzi kutoka Alego Usonga, anaitwa Sam Atandi, akuja jipiana na Orengo. Orengo, I want to give you. Give me work of responding to Sam Atandi. You are very heavier than a Sam Atandi. Atandi anatoshana na mimi tu, Oluoch Babu. So this comicality and the frequentness being deployed by the cabals and the shenanigans of the head of the executive is something that we cannot tantalize, but we are going to make a lot of investigation of that for our nation to move into a palpation exodus.
Wale watu walikuwa wananihangaisha na masufuria hapa kwa barabara, si walienda nyumbani? Si mliona walienda nyumbani, mnaona kwa barabara tena? Mnasikia sasa nyinyi? Na hiyo neno ameishi akiirudia. Wale sufuria sufuria, hebu sikieni.
Wale watu walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria walienda nyumbani. Ama mmewaona kwa barabara hapa na sufuria tena? Si walienda nyumbani? Si ndio?
So means Raila ndiye alikuwa anafanya watu wanabeba sufuria na alienda nyumbani. Si mnaona alienda nyumbani? Aro. Tukiwaambia tamu ni jamo, mnaona ni kama tunawapima. Endeleeni kupigwa kubweka bweka tu huko tuta. Huyu mjamaa anaenda kuwaruka futi 10. Ila acha tuwaambie tu kweli. Acheni kukaa ni kama mko confused. Ama ni nani alikuwa anabeba sufuria? Ama ni vile mnachotewa chotewa acheni ujinga.
Very soon kuna mtu atakuja kusema alihusika kwa kifo cha Raila Odinga. Very very soon. Ha? Saa hii unasikia President amesema wale watu walikuwa wanabeba sufuria kwa kichwa siku hizi hawako, aliwapeleka nyumbani, hawako. Kuna siku alisema nitakupeleka nyumbani kama haujui. Alisema kuna mtu atakuja kusema nilihusika kwa kifo cha huyu jamaa. Kuna mtu anakuja kuconfess very soon. Hii sio uongo, hii ni ukweli. Kuna mtu anakuja kuconfess very very soon. Tena kwa media, ataita media stations zote na atasema hii mambo yote, Wakenya wote watakuja kusikia. Eh? So ile mambo yenye Rigathi Gachagua amekuwa akiuliza mambo ya postmortem, mbona kiongozi Raila Odinga hakufanyiwa postmortem? Eh? Ati oh, wacha kuongelelea mkufi, wacha kuongelea. Very soon kuna mtu anakuja kusema ukweli. Na wale Wajaluo wenye bado mnasema sisi tuko kwa broad based, sisi tuko two term, muendelee kusema hivyo, hata msikuja one term. Muendelee kusema hivyo. Sisi tunataka tu wakiwaongelea hivyo vizuri maneno na sufuria hivyo, sisi tu, we are happy, tunafurahi sana tukisikia wakisema watu wa sufuria walisafirishwa nyumbani, tunafurahi sana. So nyinyi pia mfurahi tu mkiwa hapo broad based, kitu ikifanyika.
Si mnajua kulikuwa na watu walikuwa wananisumbua kule Nairobi kwa street na sufuria kwa kichwa. Siku hizi wameondoka kwa sababu nyinyi mmenisaidia, mnazalisha chakula. Wale watu walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria walienda nyumbani. Ama mmewaona kwa barabara hapa na sufuria tena? Si walienda nyumbani? Si ndio? Pale 2023 watu walikuwa kwa hii town wameweka sufuria kwa kichwa, unga, si ndio? Si mliwaona ama hamkuwaona? Mimi nataka niwaambie, tutawasafirisha. Ninyi vijana, sikizeni vizuri, Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri na mujaribu, mtaona. Nyinyi mnanielewa? Yes. Tuko hapa. Wale watu walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria walienda nyumbani. Ile kazi moja tu nimebaki naye ni kutembeza huyu mtu mpaka Bondo aende akae nyumbani, si ndio? Ama namna gani? Si tutamtembeza na atafika nyumbani bila kujua. Wale watu walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria walienda nyumbani. Ama mmewaona kwa barabara hapa na sufuria tena? Si walienda nyumbani, si ndio?
Mkiona seneta wetu Osotsi akisema nani alipeleka Raila nyumbani? Anakonda. Nani alipeleka Raila nyumbani? Anakonda. Mkiona senior counsel governor wa Siaya County James Orengo akiinsist iko kitu ilifanyiwa the late Raila Amolo Odinga. And I'm saying this kwa sababu leo tu akiwa State House akimeet watu wa Mount Kenya, watu wa Kirinyaga wamepelekwa vizuri sana hapo na Anne Waiguru. Hivi ndivyo wamesema.
Wale watu walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria walienda nyumbani. Ama mmewaona kwa barabara hapa na sufuria tena? Si walienda nyumbani?
And you say that so proudly kwa sababu unajua what you did. But let us tell you, the spirit of Baba is with us in Linda Mwananchi and in the whole of the opposition. And his death is not in vain. And we will be here, even your own mouth shall confess what you did to him. And it will be your own undoing. The revolution is here. Na wewe tunakupeleka nyumbani. Half term or one term, wewe tujue unaenda nyumbani.
Majamaa, mimi amenibulanda. Nimejipata tu nimemiss Rao. Kwa zile maandamano yake fulani alipiganga enye watu walitokea wakiwa na masufuria. Hiyo siku jo ilibamba, nimemiss tu. Bulanda. Kwanza ya masufuria maandamano ilibamba. Sifuna alikuwa ameshika sufuria yake moja, akipiga hivi na kijiko. Hiyo siku naye mzee tu ako tu hapo kwa prado yake anaambia watu haya. Na mimi sio siku. Bulanda.
Usinibo bo bo bo. Usinibo wekustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goats, milioni wanza na bob, zile paipa tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize juu sky's the limit, ilibidi onyeshe tiris ndiye apatiwe degree, simaanishi chebi nkisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.